Awil akli, au kwa njia ya nini? Amekula mwenyewe ama amelishwa. Tunaposema kula sasa hatuulizi inapita wapi. Kula ni kinywani, si ndio hivi? Wal akli wal huqna, vitabu vingine tutasema walihtiqan, ama kupitia tundu za haja. Asili ya ihtiqani sana ni haja kubwa, lakini pia hata kama ilitumika kwenye njia ya haja ndogo ni huqna, sana ni haja kubwa, ni ile idkhalu dawai an tariqi duburi, ni kuingiza dawa ama chakula kwa njia ya haja kubwa. Kama kafunga ile dawa inapitia kwenye njia ya haja, itakuwa kafanya nini huyo? Kafungulia. Walhukna awil usuli, au ilikuwa uko kufika kwenyewe hicho kitu ndani, ilikuwaje? Min jaifatin, kwa njia ya kutobolewa. Jaifa, imma wanatoboa kwenye tumbo hapa, Hapa iwe kifuani, mbavuni, ndio inaitwa nini ile? Jaifa. Awil usuli, ama kupitisha kitu min jaifa, kutumia njia ya kutoboa tumbo ama kifua, ikapenya ikaingia, anakuwa kafanya nini kama alifunga? Kafungulia. Au maamumatin, ama kutoboa kichwani. Au maamumatin, au kwa njia ya kutoboa, ikatobolewa kichwani, ikaingia ndani ya hayo maeneo tuliyoyataja. Kafanyaje huyo? Jaifa, eneo la tumbo ama kifua. Maamuma, eneo la nini? La kichwa. Yeye akaenda akasema wanahwihima, na njia nyingine yoyote ile. Ndio wanasema hata njia kama sindano inakwenda kwenye zile bomba pipe, anakuwa kafungulia. Sindano inaangaliwa inapita wapi. Watu wa madhhabu ya Imamu Abu Hanifa wanasema sindano haifunguzi, lakini la, sindano inafunguza kama walivyopita mabingwa wa sheria, kwa sababu sindano ile dawa yake yusama ain. Na hapa nyuma tulisema wa usul, wa nini, wa an usuli aini, chochote na dawa ni katika aini. Kwa hiyo dawa kama inakwenda kwenye nyama, daktari ametuthibitishia sindano hii na kutoboa inaenda kwenye nini? Nyama. Haifungulishi. Lakini kama inaingia kwenye bomba, pipe zile mishipa, sindano ile inapenya kwenye dawa yake kwenye nini? Mishipa, inafunguza. Ndio maana akapita mwisho wa nahwihima. Na watu wanapenda shortcut sana, kwa sababu wakati mwingine haya matabu yanatamka maneno magumu magumu, kwa watafuta vitabu vyepesi vyepesi vyepesi, unasikia mijina yenyewe kama dawa za kienyeji. Tuko pamoja eh? Akasema wataqtiru, na kudondoshea matone ya dawa na mfano wake. Wataqtiru, na kudondoshea matone ya dawa na mfano wake, fi batinil udhni, ukadondoshea ndani ya masikio. Sikio linauma eh? Ukadondoshea matone ya dawa ndani ya sikio, fi batinil udhuni, ndani ya sikio. Wal ihlil, ama ulidondoshea kupitia tundu ya haja ndogo, inaitwa ihlili, hii tundu. Wal ihlil, na kwenye tundu ya haja ndogo. Anasema muftirun fil asah, hilo nalo linafunguza, linaharibu funga katika kauli iliyokuwa sahihi. Tuko pamoja eh? Wa shartu lwasili, ndipo na sharti ya kile kitu chenyewe kilichoingia sasa. Wa shartu lwasil, na sharti ya kile kitu kilichoingia umo ndani tulimomutaja, kaunuhu min manfadhin maftuhi, iwe kiliingia min ya istiana hiyo min kupitia katika tundu iliyowekwa wazi. Fala yadhuru, basi haidhuru chochote funga ya mtu. Nini kisichodhuru? Usulu duhni, kupenya na kufika mafuta ya kupaka. Kwa lugha za leo tunasema labda rosheni na mengineyo, mafuta ya kupaka. Usulu duhni haidhuru kama yatapenya na kufika mafuta haya ya kupaka. Bitasharrubil masami, yalipitaje? Kwa kufyonza vinyweleo. Si tunapaka humu, wanaita vinyweleo eh? Vinyweleo vikafyonze yale mafuta yakaingia ndani. Tendo hilo, jambo hilo haliharibu funga ya mtu, halina wasiwasi. Bitasharrubil masami, kwa kufyonza nini? Vinyweleo. Lakini walal iktihalu, na wala sio wanja pia, hata na wanja nao hauharibu funga. Mafuta ya kupaka, Vaseline na mengine, ukipaka hata kama yalipenya kupitia vinyweleo, funga yako bado ipo eh? Akasema walal iktihalu, na hata wanja, kutia wanja nako hakuharibu funga. Wa in wajada ta'mahu bihalqi, hata kama aliipata testi yake, ladha yake kwa mbali, bihalqi, kupitia katika nini? Koho, wakati mwingine inapenya, lakini hata kama ilitokea hivyo, funga bado ipo. Kwa baadhi ya wanawavyuoni, kwa ibara hii ndio wakapita sindano haifunguzi. Baadhi yao wanasema hata kama ilikuwa kupitia nini? Mishipa. Wanasema kwa sababu hapa ulipotobolewa hakuna, sio hakuna nini, manfadhun maftuh. Lakini wakasema hapana, tatizo hakuna manfadhi, ile sindano inaenda kutoboa, inaenda kwenye nini? Mishipa ambayo ita supply kile kinachoingia kiwe kimepita kwenye nini? Tundu iliyo wazi, puani, masikioni, kinywani, imepenya machoni, sehemu za siri, sawa sawa eh? Lakini hicho kilichoingia, wakaunuhu biqasdin, na kiwe ilikuwa ni kwa kukusudia, sio kwa bahati mbaya. Na ndiyo maana wakajuzisha wanawavyuoni kuonja chakula Kwa mpishi, ila ahakikishe atatema, hakuna kitakachofanyaje, kitakachoshuka. Kikishuka kafungulia. Wengine hawana uhodari wa kukadiria chumvi na ndimu, anaweka kwa sababu ladha na testi ile inapatikana kwenye ulimi, anautoa ulimi ndo anatema, hajaelewa mara mbili mara tatu, sio ngoja kafungulia wewe. Unafahamu vizuri eh? Falau wasala jawfahu dhubabun, Imamu Nawawi anasema mfano tuchukulie alipenya mpaka ndani dhubabun, nani? Nzi, au ba'udatun, aliingia pap, karukaruka, kapenya, kapitia puani, kinywani, nzi ama mbu, dhubabun au ba'udatun, ama mbu, au ghubaru tariqi, au lilimuingia vumbi vumbi la wapi? La barabarani, anatembea katimka vumbi imepenya, alipenya nzi ama mbu, au ghubaru tariqi, ama vumbi la wapi? Barabarani, au gharbalatu daqiqi, ama kile chenye kupetwa kwenye unga, ni kutoka kwenye unga, yani unga umepetwa ikatimka timka pale vumbi, wakati wa kupeta labda unga nini ama kuchekecha, si ndivyo eh? Na chekecha ikapenya, gharbalatu daqiqi, ikapenya. Lam yuftir, hajafungulia eh? Kapenya mbu kama hivi unazungumza, kambu kametoka huko tie kapempenya, au nimefungulia, la haula. Hujafungulia, si mbu, si nzi, si vumbi la barabarani, wala mwanamama pale anapopeta vyakula. Na nini, wala yuftiru, ndio eh? Na wala hatokuwa kafungulia kwa kufanyaje? Bibal'i riqihi, kwa kuyameza mate yake mwenyewe, hajafungulia. Wala yuftiru, na atakuwa bado anafunga yake bwana huyu, hajafungulia. Akifanya nini? Bibal'i riqihi, kwa kuyameza nini? Mate yake. Mate yake vipi? Min maadinihi, yakiwa katika hali yake ya umate. Min maadi, katika hali yake yani ni mate piwa, ndio maana ya min maadinihi, kwa maana ya mate piwa, sio mate ambayo yamechanganyika na mibudu, damu, naona eh? Au umechokonoa vyakula kwenye meno, umechokonoa umechokonoa ukajaza, umechokonoa ukasukuma, yale ghairu min maadini. Tunazungumzia min maadini, katika uhalisia. Min maadini, min ya dharfu bimaana fi maadini, hali yakiwa katika uhalisia wake ule ule wa umate.